Inakuwaje man?
Yeah man, maisha kama gwaride man.
Uko poa?
Yeah man.
By the way, umependeza sana mzee wangu.
Ah, mimi siku zote Mnyamwezi. Alafu vitu mbona vitu vidogo sana.
Acha bwana.
Yeah man.
Si ndio?
Yeah.
Sema neno kwanza kuhusiana na tamthilia Mission Impossible imemalizika. Leo ni siku ya shukrani. Ukiwa ni miongoni mwa watu ambao upo katika tamthilia hizi, sema kitu kwanza kwa kupongeza.
Cha kwanza nimpongeze bwana Dogo Janja, wewe mdogo wangu. Unajua mimi si unajua mimi ndo father wa YouTube. So kijana anafanya vizuri na Mission Impossible imeenda sokoni na imefanya vizuri sana. Mpaka leo tuko hapa tunaifunga, so tuna appreciate. Anajua kutunga, hajaandikiwa, ameandika mwenyewe na ana creativity nzuri, ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa hiyo na najua mnajua moto wake. So napenda kijana kama Chado kufanya vizuri na enjoy sana.
Sasa sema watu wa YouTube, kwa nini mnaanza vizuri afu katikati hapa lazima kutokea imezinguana?
Yeah.
Mnaokota sana fedha zinagombanisha.
Yaani kugombana kivipi? Unajua kwa mfano kama mimi timu yangu hapa kumeona Dogo Kobelo, Gumbwa, Baisa, wakina Mima, kina Epi, ni timu yangu ambayo haijawahi kuzinguana. Ukiona watu wanazinguana ni washamba. Unajua kuna kampuni, taasisi, alafu kuna kikundi cha wauni. Mimi ni kampuni. Kwa hiyo kampuni ina katiba na mikataba sahihi ambayo inajielewa.
Sasa wanao wale ambao mlisemekana mmezinguana hapa katikati, mmemalizana tayari.
Yeah. Wale waliozingua sio tulizinguana, ni watoto ambao ni washamba. Unajua, yaani YouTube sio kama kikoba. YouTube ni process ni biashara ya watu wanaiendesha wazungu, inaendana na maroboti, sijui vitu kibao. Inahitaji muda, inahitaji elimu pia kuijua. Kwa hiyo watu wengi wanatanguliza matarajio, wanaamini kwamba ukiwa YouTube wewe bilionea unaendesha magari, wakimwona labda ndo Clam anaposti malenji nini, wanavurugwa. Wanaamini huyu jamaa anaendesha. Oya, YouTube ningetukana hata hapa watu wangeelewa, ila siwezi kutukana kwa sababu naheshimika. Ni kwamba ni ngumu kuliko watu wanavyoichukulia. Kwa hiyo kama unafanya YouTube au unataka kuwa YouTuber, usitarajie kuwa eti tajiri siku moja. Mimi na miaka, video yangu ya kwanza tu ina miaka 12 leo ina viewers 3000, imagine. Sasa wewe ambao unataka kuwa star leo, unataka kuwa mkubwa mkubwa, yani simple simple, ndio hivyo mtaitwa chumbani. Yeah. Au unasemaje mwana?
Yeah, kweli bro.
Kuna kuitwa chumbani.
Kweli unazungumziaje Mission Impossible ambayo imefanya vizuri na matarajio yake na mmejipangaje kwenye movie zinazokuja?
Yeah. Mission Impossible, unajua kama mimi RUTMAN huwa anaangalia. Kwa mfano kama yeye yule ndo anayefanya Mission Impossible ndo ajue, kwa sababu kama mimi nina Penzi la Mlinzi na Boss ndo series ambayo inafanya vizuri sasa hivi na ndo inawanyosha, na wote hawa kina Chado walikuwa wanaogopa. Mimi nikipost watu wote wanakaa, so wakina Klamu, so wakina nani, wote wanaogopa. Hata Brothers post tunakuomba. Kwa hiyo nilikuwa nawachia, ndio maana nikasema mimi ndo father wa YouTube.
Sasa unavyosema wanakuomba na wewe unaposti na wao wanaposti, mnashindana sasa kikazi.
Si hatushindani, YouTube haina mwenyewe. Cha kwanza YouTube haina mwenyewe. Ila kuna ladha watu wanazo. Unaweza hata muziki hamnaga mwenyewe. Unamsikia unakuta kuna Mario, kuna Diamond, kuna nani, lakini ladha tuko tuna ladha tofauti. Je, mimi ladha yangu mimi ni international.
Okay.
Hao wengine ni homeland.
Wakina nani hao?
Hao wote unaowajua wewe.
Clam,
Homeland, homeland bro.
Cheche, Chado
Homeland madogo mimi, oya mwanangu angalia video zangu mimi zingine za milioni sijui ngapi. Sasa unajua mimi na trend mpaka naitwa Ikulu.
hawakuwezi.
Mimi hamna naniweza.
Unatokea uchawi gani?
Nobody. Wambea creativity unaitwa. Huo unaitwa creativity some precaution hot nini control panel remove program. Uchawi noma sana.
Si ndio?
Yeah, of course.
Uoneshi utajiri wako kama wengine wanafanya, wengine wanazungumzia milioni 30 tu kwa mwezi nini. Sijai kuona ukifanya hivyo.
Mimi hela sina ndugu zangu, nisiwadanganye. Kwa hiyo wanaokuaga wanaonesha hela ndio mimi sijui. Kila mtu na njia yake ya maisha. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya kwa sababu YouTube haidanganyi. Ukisema una milioni 100 wakati viazi tunaona kabisa unaweza kuwa na 100,000 kumbe una dola 10, sisi tunajua kwa sababu sisi tunafanya vitu kwa mahesabu. Kwa hiyo mtu mwingine ndo kama hivyo, mimi siwezi kushindana, ndo kama hivyo unakuta labda kama mdogo wangu Ibra anaogopa kuitwa chumbani, wengine wanakubali kuitwa chumbani. Kwa hiyo kuna vya kuitana chumbani vingine, kwa hiyo siwezi nikavizungumzia.
Sasa kiutaratibu wa YouTube, kuna ushindani pia kwenye nyinyi ambao ni ma YouTubers na baadhi ya wasanii wa muziki pia ambao kazi zao pia wanapost YouTube.
Yeah. Yeah.
Hem, tuambie kitu, nyinyi mnaokota sana kuliko hawa wasanii ambao wanakaaga trend.
Wasanii wa muziki maskini hawawezi kushindana na msanii wa YouTube. Yaani wasanii 10 wa muziki labda naweza nikawapa tu Chado Master tu na Mission Impossible episode zake 3 wa muziki.
Wasanii 10.
Yaani tukiachana mambo wanaitana chumbani, tuseme real to real. Bro.
Wetu umesisitiza sana.
Yeah, kwa sababu sisi tunaona anajilalamisha. Huwezi kuta eti YouTube analilia kuitwa chumbani anaogopa. Sisi tunaandika, tunafanya vitu vizito. Kwa hiyo sisi huwezi kuta eti mtoto wa YouTube unaona mimi niko strong, wewe si ngumi jiwe, ugali bamia, oya, watoto wanatoka kambi jeshini. Umeona watoto wazuri warembo afu hawana shida yoyote. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo sisi hapa wasanii wa muziki wasishindane, watu wakae huko huko kwenye maeneo. Unajua tuna ulimwengu mbili tofauti. Huwezi kumlinganisha YouTuber, ndio maana sio wanatuogopa watu walike hata baadhi ya vikao fulani hivi vya hapa mjini, kwa sababu wanajua sisi smart. Sisi tuna hela tunayo inatusaidia sisi.
Ndio.
Sisi hatushindani kama wao wanashindana sijui Kinondoni sijui wapi. Sisi so mimi ukinipiga ngumi sio vijana wa muziki unampiga kibao ngombe brother huyu mchokozi. Nini sasa?
Si ndio?
Hawatufikii.
Sema pale getini pale unapowezea sana utaweza kuigiza bosi ndugu yangu.
Mimi mwanangu kila sekta nakaa. Alafu kingine mimi si unajua mimi natoka Mbeya kama ulikuwa hujui. Mimi ni handsome boy kasoro sura. Kwa hiyo sekta yoyote nakaa. Unaelewa?
Okay.
Yeah.
Sekta yoyote.
Nakaa. Alafu mimi mwanangu kwanza naogopa mpaka na Hollywood. Unajua Google hapo kuna siku hizi kuna ma AI mengi wanambia this nigga Lutherman is baba, mimi na timu yangu hakuna mtu anatugusa. Mimi hata nikukamatishia msanii wangu yoyote hapa akae kwenye YouTube yako wewe safari. Kwa hiyo kama hata watu wa muziki ulivyoongelea kama wanataka kutoboa, waangalie timu yangu hapa, akimuelewa mtu anamweka kama anacheza main character au mdada, aishi naye mjini.
Sasa staili yako ya Manman kuna watu wakawa wanaisema pengine ulikuwa na mkopi marehemu Sharo, ile Sharo Barman na nini.
Yeah.
Kuna wengine wakawa wanasema unaingiza ubradhamini wa kukopi. Ongea na hawa mashabiki.
Oya mwanangu, mimi hapa ni Badman, Lutherman, Bombo Clat, Jamaica Badman. Shala kwa oh mama vya Sinza Kinondoni, vya kulegea, vya kuitana chumbani. This is the Badman Bombo Clat. Oya hii ni Bombo Clat. Oya mwanangu, hii haijakopiwa. Hii ni from bottom heart bro. Hii ni creativity kichwani. Wanaonijua mimi wanajua mimi creativity. Mimi hapa mimi mwanangu creativity ambayo yani kwanza naogopa mpaka na AI zinanijua who am I. Bye bye na wasabai Badman.
Ndio.
Yeah.
Till next time mkaenjoy wakubwa.
Yeah, haina noma. Asanteni sana wanangu. Mimi nakubali.
Imeisha.
Waandishi wa habari nyinyi ndo nawakubali. Ingawa nyinyi wanafiki sana.
So kweli.
Nakubali nyinyi wanafiki.